Ulezi ama wimbi ni zao ambalo limelimwa kwa karne nyingi tangu enzi za babu zetu. Linajumuishwa katika mazao yatima kwani linapandwa na wakulima wachache ikilinganishwa na nafaka zingine kama vile mahindi, ngano, mpunga, shairi, mchele, mtama pamoja na uwele. Hutumika sana kwa uji na ugali vile vile. Bado niko Bagen Road hapa Nakuru mjini, tukiangalia nafaka mbalimbali ambazo unazipata sokoni. Hapa tuna wimbi. Na huu unaonekana ile wimbi nyekundu ile. Kuna ile wimbi nyingine inakuwa nyeusi. Hii inaonekana ile wimbi nyekundu ambayo anasema ni nzuri sana kwa uji. Na wengi tunapenda wimbi. Na wimbi bei yake ni nzuri kabisa. Ukija hapa sokoni hii wimbi ni safi. Na ukitaka unga wa wimbi vile vile kwenye hili duka utapata. Wanasema unatengenezwa vizuri, hauna mchanga, unaweza tumika kwa ugali ama kwa uji. Na huu wimbi ambao tunaona hapa tunaopata dukani, vile vile pia tuangalia ni jinsi gani ambavyo unaweza lima zao la wimbi ama unaweza lima wimbi ukapata kwa matumizi ya nyumbani na vile vile pia kibiashara. Enaeli Mlinga nafunga safari hadi kaunti ya Bungoma tuangalie vipi unaweza lima wimbi. Unachoona hapa nyuma yangu si nyasi ya ng'ombe, japo yakaribia kufanana. Ukiangalia kwa makini, hii ni wimbi. Wimbi wengine unaita ulezi, ikiwa kwamba ni nafaka ambayo ni muhimu sana. Unaweza pikia uji, unaweza kula ugali, lakini sijasikia ikiwekwa kwenye mikate na chapati na vitu kama hivyo, na ugali pia. Na basi ndipo tunaangalia kwamba je, unaweza fanya kilimo cha wimbi na unaweza nufaika nacho ama kiko namna gani? Kama hujaifikiria kuhusu kilimo cha wimbi, leo basi tunataka tupanue bongo lako ili kwamba uweze kufikiria zaidi ya kile kilimo ambacho huenda umezoea kufanya na ukapata hela si kidogo. Enaeli Mlinga, bado tumekita kambi katika kaunti ya Bungoma tukiangalia kilimo cha wimbi. Asante sana kutukaribisha kwenye shamba lako. Umesema unaitwa nani?
Mi naitwa Dorcas Lubekho.
Ehe. Na umefanya hii kilimo kwa muda gani?
Hii mta saa hizi ni miaka karibu 12.
12. Ala. Mimi nimekuwa nikisikia sikia fununu, kuna wakati nilikuwa nataka kujaribu kulima lakini nikaogopeshwa. Eti hiyo kilimo sijui kupalilia ni kazi sana, sijui kulima inachukua pesa mingi. Hebu tueleze Dorcas. Kuanzia mimi na shamba langu, nataka kufanya kilimo cha wimbi, nafaa kufanya namna gani?
Hii mama, ukitaka kulima wimbi, unalima shamba. Ukilima shamba, uwaje kama wiki 2 hivi unarudia tena. Ukirudia hiyo shamba, alafu ukitaka kupika mitaro, unapika mitaro, unakuja kupika mitaro na ng'ombe. Alafu hii wimbi umetengeneza, kama umepima egari yako, kama ni nusu ama ni robo, kama ni robo hii yangu, nilichukua wimbi korokoro moja, alafu nikachanganya na mchanga yenye imekauka.
Ala. Ehe.
Nataka tu hii wimbi nikipanda hivi kwa mitaro, sasa ikue moja moja. Sasa nikikuja na mbolea nikimwaka, hiyo wimbi inakuwa kubwa. Sasa ikikuwa kubwa hivyo, hata ikiwa tu wimbi moja inaleta wimbi mingi. Sasa nikichanganya hivyo, nimepiga mitaro, ninakuja kunyunyuzia hapo katikati kwa mitaro. Sasa hii wimbi baada ya wiki 2, wiki 3 naanza kupalilia. Nikipalilia hii wimbi, alafu nikimaliza kama niko na mbolea, ninakuja tena hapo katikati tu ya hiyo wimbi, ninanyunyuzia hiyo nini mbolea.
Ukisema katikati unamaanisha ni hapa na hapa ama ni katikati mahali penye umepanda tu penyewe wimbi?
Hapana, mahali penye nimepanda tu penyewe hivi tu.
Oh, sasa ile kuchanganya wimbi na mchanga ndio kufanya hiyo wimbi isishikane.
Isishikane.
Yaani hapa hii kota yote ni gorogoro moja peke yake.
Korokoro moja.
Na hiyo mchanga unachanganya ni kiasi gani? Gorogoro moja pia?
Korokoro moja na korokoro moja.
Ina acting kama gorogoro mbili kwa sababu umeweka mchanga gorogoro moja na wimbi gorogoro moja.
Ina act sasa.
Ehe.
Sasa nikipanda hivyo, niweke mbolea, alafu ukiacha tena hata ukitaka sasa hiyo mbolea, unaweka mbolea ya kupanda hiyo ya nini, sio CN, compound. Unaweka compound kwanza. Ukitaka tena iende tu tena iende kama inaenda kutoa, unaleta CN. Tena unanyunyuzia tu hapo katikati kwa hii line. Sasa hiyo wimbi yako itakuwa mzuri, Na sasa ikiendelea ikikomaa na hiyo unakuja kukatakata.
Na sasa nikuulize, je, mahali hapo ulipanda gorogoro moja ya wimbi na mbolea unaweka kiasi gani?
Mbolea. Hiyo mbolea 25.
25 kg. Kwa hiyo mbolea ndo inaenda nyingi.
25 kg. Mbolea ndio inaenda nyingi. Kwa maana unataka hiyo wimbi yake ufune. Ufune mingi.
Oh, kwa hiyo wimbi lazima uweke mbolea ya kutosha. Na kama uliweza ukasema kwamba unaweka hivyo ndio utenganishe vizuri uweze kupalilia, na baada ya wiki 3 unasema unapalilia. Lakini ukishapanda inachukua muda gani ianze kutokea chini?
Wiki tu moja, siku 7 itakuwa imetoka.
Na huwa ni wakati gani mzuri wa kupanda wimbi?
Wakati sasa ukilima wakati wa mwezi wa kwanza unalima, kama ni inapita tu wiki 2 hivi, mwezi wa kwanza unalima. Mvua tu ya kwanza yenye inanyesha tu na unafunika hiyo shamba. Yaani unalima, alafu ikimaliza tu tena wiki ngapi 2 unarudia. Na ukirudia hivyo hata kama ni siku moja ama siku yenyewe na unapika mitaro.
Kwa hiyo unasubiri ile mvua ya kwanza ndo unapanda ama unasubiri ile mvua ya kupanda mahindi?
Hata ukitaka usubiri, ikitaka tu ikue ya mapema. Ukitaka tu wimbi ya mapema, unaenda tu na hiyo mvua.
Ile ya kwanza.
Na kama unataka tu tena kama umechelewa, hii wimbi haina muda, we unapanda tu. Bora ukuwe na mbolea ama ulime umeandaa vizuri hiyo nini shamba.
Na shamba umeandaa shamba yako. Kama hii ulipanda mwezi gani?
Hii nilipanda mwezi wa pili.
O, mwezi wa pili.
Mwezi wa pili.
Na hii itavunwa baada ya muda gani?
Mwezi wa 6.
Kwa hiyo inachukua miezi 4.
4.
Haya, sasa nikiangalia hii wimbi yako japo ndio ni safi kiasi, lakini iko na magugu. Kupalilia kwake inakuwa namna gani? Unapuliza dawa kama wanasema unapuliza dawa za kuua kwekwe, ama unafaa kung'olea, ama unaekelea mchanga, unapalilia aje?
Unakuja na chembe, unapalilia hapa katikati kama unapalilia tu mahindi. Unapalilia tu kama unapalilia mahindi.
Kuna nyasi kama hii. Na nyasi kama hii. Hii nyasi inafanana tu wimbi hii nyasi. Hii nyasi nayo unatoa na jembe, afu iko katikati huko kwa wimbi, ama unatoa na mkono?
Unatoa tu na mkono hii nyasi. Hii sasa tulisahau tu. Hii unatoa tu na mkono, unatembea, ukitembea saa hii unatoa tu na mkono hii nyasi.
Mbona ni kwa nini tuwekelee hii inaekelewa mchanga kama mahindi? Kama maharagwe? Ama unapalilia tu kulima?
Kiasi tu, kiasi tu. Kiasi tu, sio kama unaweka mahindi ifunike yote. Unaweka tu kiasi, kiasi tu.
Kwa hiyo ni baada ya wiki 3.
Baada ya wiki 3.
Ukishapalilia hiyo mbolea ya juu, unasema utakuja kupitisha tena mbolea ya juu, unapitisha kabla ya kupalilia ama baada ya kupalilia?
Kabla umepalilia.
Kabla.
Unapalilia kwanza ndio unapitisha hiyo mbolea.
Oh, unapalilia kwanza ndio unaweka mbolea. Ehe. Sasa nikiangalia hii wimbi yako, kuna huku ni mrefu na iko green kabisa. Huku inakaa ndogo kidogo na inakaa yellow yellow. Ni nini inasababisha hiyo tofauti na ulipanda siku moja?
Hii mama, hii walipanda hii nyasi ya ng'ombe. Sasa Napier grass hii.
Napier grass.
Sasa hii nyasi ilikuwa imefunika hii. Sasa hii haikupata nini? Jua vizuri. Sasa ilikuwa imefunika hii. Sasa vile wametoa hivi ndio imeharibika hapa. Sasa inakaa hivi.
Na utavuna bado?
Nitavuna lakini sio kama ile.
Oh.
Nitavuna lakini sio kama ile yenye imekuwa nini kubwa ile.
Unadhani kwamba wakati unaandaa shamba yako, si unajua kabisa hapa napanda wimbi. Ukate napier grass kwanza, ndio wimbi yako yote upate mavuno vizuri, usije kwingine kuna kuwa na mavuno nyingi, kwingine mavuno kidogo. Unafaa ukate kwanza ndio hii kitu hii si. Ama wewe bora tu umepata ya kukula una haja.
Hapana mama. Sasa nilikuwa nimepanda kitambo na hii nyasi ilikuwa bado iko chini pia. Sasa hii ilikimbia ikaachana na hii na hii.
Hapa sasa ukivuna ni gorogoro moja umepanda. Ukivuna unatarajia kupata kama kiasi gani ya wimbi hapa?
Hapa kama nimefuna hapa yote hivi, nikifuna nafuna gunia ngapi? 2. Ya makanda tu ni gunia ngapi? 2.
Ehe. Ukigongoa ukipiga piga
Nikipiga pika gunia moja inatoanga kama gorogoro 15. Nikipiga pika hiyo wimbi ya gunia tu moja inatoa korokoro 15.
hapo ni wakati imezaa vizuri. Na bado ingine ndogo, ingine bado ni kubwa, na utapata gorogoro 15. Yaani kwa hiyo kwa hizo gunia mbili utapata gorogoro 30.
30.
We, imagine umepanda gorogoro moja ya wimbi. Alafu ukivuna unapata gorogoro 15. Yaani hiyo imeenda times 30. Unapata gorogoro 15.
Hiyo kunia mbili, hiyo kunia mbili ya makanda, kunia moja inatoa korokoro 15.
Ile ushagonga umepepeta.
Alafu kunia moja. Sasa kama ni kunia mbili inatoa gorogoro 30.
30. Na gorogoro moja umesema shilingi ngapi?
Kama ni vizuri, kama imepanda inategemea. Kama imeenda, kama ikitegemea kama imeenda sana huwa tukiuza 280. Lakini kama ni vizuri tu, kama nimefuna tu hivi alafu nikipiga bika nitengeneze vizuri, hiyo ni 250.
280. Na wewe ulinunua shilingi ngapi? Ulinunua moja 250 ukipanda ama ulinunua 200?
Hiyo gorogoro moja. Hiyo nilikuwa tu na mbegu yangu.
Ama ulikuwa na mbegu yako?
Tangu nianze kupanda hiyo miaka yote.
Ulinunua tu gorogoro moja tu?
Huwa nikiacha tu hata nikiuza ninaachanga tu gorogoro moja.
Mimi nakwambia pale maajabu. Wimbi unapanda gorogoro moja unapata gorogoro 30. Sasa hii ni quarter acre. Unapata gunia mbili ambazo ni gorogoro 30. Jaribu kufikiria ukilima eka moja, kumaanisha eka moja utapanda gorogoro 4. Si ndio? Eka moja utapanda gorogoro 4. Sasa gorogoro moja ni gorogoro 30 times 4. Jaribu kufikiria. Na ikivuna, ikibeba vizuri zaidi, najua utapata mavuno mengi zaidi. Manake hapa Dorcas yeye kuna hii nyasi ya ng'ombe iliharibu kidogo hii wimbi hapo, unaona vile inakaa hata imebadilika rangi. Ndio hata mimi namshauri kidogo, najifanya mtaalamu wa kilimo, namwambia siku next year akate ile nyasi mapema ili kwamba yote iwe kama hii, apate mavuno mengi zaidi. Utasema kweli hakuna pesa shambani? Utasema kweli eti oh, sijui nifanye nini, sijui nilime nini? Ndiposa Akili Shambani tunakupa akili jinsi ambavyo unaweza tumia eneo dogo tu, na leo tumeangazia haswa ile eneo dogo tu, jinsi ambavyo unaweza pata hela si kidogo. Gorogoro moja shilingi 280 naenda mpaka 300, na umepanda gorogoro moja kwenye robo eka. Umevuna. Kama kuna ile mtu amenunua plot yake hajajenga, nisaidie plot yako nilime hapo kitu kidogo, anakupea. Yule mwingine nisaidie ka plot kako, anakupea. Upande, utalia hela kweli? Usiende mbali.